TBC1 bado tuko katika maonyesho ya teknolojia na uwekezaji kwenye sekta ya madini hapa mkoani Geita, na hapa tumefika katika banda la halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale, na hapa niko na mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale Mheshimiwa Grace Kingalame. Mheshimiwa, habari za kazi?
Njema kabisa Lelombo, vipi mambo?
Safi kabisa, ni furaha kuwa na wewe katika banda hili na katika maonyesho haya.
Shukrani.
Nyang'hwale mnafanya nini hasa hapa?
Nyang'hwale tuna vitu vingi, lakini kubwa ambalo linatambulisha Nyang'hwale ni dhahabu, lakini pia kuna wakulima na wajasiriamali. Ndio maana hata ukiangalia banda letu lina products ambazo zinatengenezwa Nyang'hwale, kwa maana wajasiriamali wanaongeza thamani mazao ambayo yanapatikana Nyang'hwale, lakini Nyang'hwale tunajivunia ni Nyang'hwale ya dhahabu.
Mbali na dhahabu, ni yapi hasa mengine ambayo mtu akifika Nyang'hwale sasa fursa za uwekezaji zikoje huko Nyang'hwale?
Nyang'hwale tuna kilimo. Nyang'hwale unaweza ukaja ukalima, lakini na kilimo kikubwa ni dengu, mpunga, kuna mahindi, kuna matikiti. Kwa hiyo mtu unakuja unaweza ukawekeza popote, zao lolote unaloona unaweza ukawekeza hapo. Sisi Nyang'hwale kule mathalan kwenye mpunga tunatamani tupate wawekezaji wengi ambao watatuwekea mashine za kukoboa mpunga, lakini kugrade mpunga. Tunayo pale mashine moja ambayo ina grade mpunga mpaka mchele ule grade 1. Kwa hiyo tuko vizuri, na mwekezaji yote anayetaka kuwekeza kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya madini, sisi tuko tayari kumpokea, na tunasema Nyang'hwale ukija kutoka majaliwa na mazingira ya uwekezaji ni mazuri.
Umezungumzia Nyang'hwale ya dhahabu, fursa zikoje katika uwekezaji wa dhahabu?
Fursa ni nyingi sana, fursa ni nyingi. Tuna wachimbaji wadogo wengi wanaochimba, lakini vipo viwanda vya kuchenjua dhahabu. Kwa hiyo kila jambo linalohusu dhahabu Nyang'hwale, ukitamani kuwekeza kuhusiana na dhahabu ndio mahali sahihi pa kuja. Kwa hiyo karibuni sana.
Mtazamaji, ukifika katika banda hili la halmashauri ya Nyang'hwale kuna naweza kusema mashine ya kisasa kabisa. Tuelezee kwa sababu wewe ndio uko hapa, ni nini hii na nini kinaendelea hapa?
Hii ni mashine yetu. Hii ni mashine ambayo kwa Kiingereza inaitwa incubator, lakini hii ni mashine ambayo inaangua mayai, yani ya kuatamishia mayai. Sasa hii mashine upekee wake ni kwamba ni mashine ambayo imebuniwa katika halmashauri ya Nyang'hwale. Mashine hii ina upekee wa kutumia maji ya moto tu, haitumii nishati yoyote. Mashine nyingi zinatumia mafuta, mara gesi, mara umeme, lakini hapana, hii inatumia maji ya moto tu. Hivyo inamsaidia Mtanzania yeyote, hata yule wa kijijini, hata yule wa hali ya chini anaweza kaitumia. Vile vile mashine hii inapatikana kwa bei rahisi.
Mimi kwa majina naitwa Revocatus Jacob Ongwaya, ni diwani wa kata ya Busorwa, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Nyang'hwale. Sisi Nyang'hwale kuna fursa nyingi. Kuna fursa ya kwanza ya uchimbaji wa madini. Kuna vikundi vidogo vidogo vya wachimbaji wadogo wadogo wameweza kuungana wakapata maeneo kupitia kwa rais yetu Samia Suluhu Hassan, anajitahidi kwa kweli kutekeleza, anawajali wa Tanzania. Wamepata maeneo wakiwa na leseni zao, wanajishughulisha na shughuli ya uchimbaji wa madini. Kwa hiyo madini yale yanawaletea faida sana wananchi wetu. Vile vile na sisi halmashauri yetu tunapata mapato mengi kupitia hiyo sekta ya madini. Lakini na wachimbaji hao wadogo wadogo wanapokuwa wengi, na ndio maana tunapata mapato mengi, kwa sababu dhahabu tu ile ndogo ndogo ile kukamua mara kwa mara sana wanauza, kwa hiyo mapato yanakuwa mengi sana. Lakini tunayo fursa nyingine ya uvuaji wa samaki. Tuna ziwa letu Victoria ambalo inaitwa Nyamtukuza, na penyewe kuna wavuvi wanavua samaki nao wanaingiza mapato na vijana wetu wanapata riziki kupitia hilo ziwa. Hizo zote ni fursa ambazo ziko Nyang'hwale. Kuna biashara zingine, kwa mfano watu wanajitahidi sana kutunza miti, mimea hasa maembe, miti ya maembe. Kwa hiyo kipindi hiki, kwa mfano kipindi hiki sasa hivi wananchi wanavuna maembe yale maembe kwa kweli wanapata kipato na chenyewe. Hizo fursa zote ziko Nyang'hwale. Tunacho kilimo cha mpunga. Kilimo cha mpunga wananchi mwaka uliopita wamelima, wamevuna, wamepata sana.
Yetu sisi kama Wananyang'hwale tuna fursa nyingi. Tuna fursa ya kilimo, tuna kilimo matunda matunda, bado tuna kilimo cha mpunga ambacho kilimo cha mpunga kinawatoa Wananyang'hwale wengi kutoka kwenye maisha ya chini na kwenda maisha ya kati hata maisha ya juu. Lakini bado papo hapo tuna kilimo, tuna fursa ya ufugaji. Tunafuga nyuki wenyewe, pia tunafuga kuku, tunafuga pia.
Tunatotolesha pia vifaranga kwa kutumia mashine ya kutotolesha vifaranga kwa kutumia maji ya moto, kwa mashine ambayo pia tumekuja nayo, mashine hiyo hapo ya mbunifu mmoja kutoka wilaya ya Nyang'hwale. Jambo hili tuna kampeni ya uchangiaji damu salama kwa ajili ya uokoaji wa maisha ya watu. Ni kwamba sisi kama sisi ni kwamba tunasema changia damu, okoa maisha. Kila baada ya muda, klabu ya damu salama wilaya ya Nyang'hwale tunahakikisha tunainua Watanzania waliolala, hasa mwanamke mjamzito na mtoto.